Kweli sisi tuko kwenye maadhimisho ya wiki ya UWT na tumeanza na maadhimisho haya kwenye ngazi za kata. Kwa mfano leo tuko kwenye kata hii ya Nzinje au Zuzu, tumeadhimisha haya maadhimisho, lakini pia tumekumbushana mengi yanayohusiana na chama, lakini pia na serikali. Tumewakumbusha juu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo limeanza siku ya jana, litaishia siku ya tarehe 1 mwezi wa 10. Lakini tumewahamasisha pia kutakuwa na daftari la wakazi kwenye mtaa ambalo litatumika kwa ajili ya upigaji wa kura wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuwapata wenye viti pamoja na wajumbe wao. Pia tumetoa wito kwa wanawake wajitokeze kwa asilimia kubwa kwenda kugombea ili na wao waweze kushika nafasi za serikali za mitaa pamoja na ujumbe. Lakini pia lingine, tumetoa elimu ya ukatili kwa sababu kwa asilimia kubwa tumeona katika mkoa wa Dodoma, Dodoma mjini kuna matukio ambayo yamekuwa mfululizo ndani ya mwezi mmoja. Matukio ya mauaji, ubakaji, kulawitiwa. Kwa hiyo tumeona ni bora hii elimu tuitoe kwa wanawake wenzetu, lakini pia na kwa wanaume pia wapunguze masuala ya ukatili, kwa sababu kwa asilimia kubwa walioathirika na hayo matukio ni wanawake na watoto. Kwa hiyo tumetoa huo wito kwa wenzetu kuwalinda watoto wetu, lakini pia tuwe walinzi wa familia zetu. Na tumewaomba na tumewaasa kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Yawezekana ukaona mtoto anafanywa ukatili, basi tujitahidi kuwalinda na kuelezana kama familia, lakini kutoa ripoti kwenye vyombo vinavyohusika.
Naitwa Jenesta Project Malingo, ni katibu UWT kata ya Zuzu. Wiki mbili zilizopita tulipata barua kutoka taifa kupitia kwa viongozi wa UWT mkoa, lakini pia wilaya, tukapewa maelekezo kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya wiki ya UWT katika kila kata. Basi kwa ushirikiano wa makatibu wangu na wenye viti pamoja na mbaraza wangu wilaya ndugu Rehema, tulifanya ushirikiano kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi na serikali, tukaandaa shughuli hiyo na tulikubaliana ifanyike tarehe 26. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu imefanyika salama. Tumeanza asubuhi ratiba yetu, tukafanya usafi saa 2 asubuhi pale zanati, na kwa kweli tulifanikiwa, wamama walijitokeza kwa wingi. Baada ya hapo tulikuja kwenye viwanja vya maadhimisho ambavyo vilikuwa hapa Chididimo. Kwa ujumla shughuli imeenda vizuri, wamama wamejitokeza. Tulikuwa na mada mbalimbali kulingana na maagizo ya barua kutoka UWT Taifa, ambapo tulikuwa na usajili, tutoe elimu kuhusu usajili wa kielektroniki kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia pamoja na malezi, kwa sababu kwa sasa Dodoma inaonyesha kuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Sasa sisi kama akina mama, sisi ndio waathirika wakubwa katika swala hili, kwa sababu kizazi chetu kinavyoharibikiwa moja kwa moja sisi wamama tunaathirika zaidi, kwa sababu wanasema uchungu wa mwana haujuaye mzazi, hasa mwana mama au hasa mama. Hivyo basi tulitilia mkazo katika swala hilo, na pia tulikuwa na elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wajitokeze, lakini pia waweze kujiorodhesha, kwa sababu kuanzia tarehe 25 tuna uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo tulihamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi. Kiufupi zoezi lilienda vizuri kwa sababu watu walijitokeza haswa. Tulikuwa na watu wengi na walisikiliza kwa umakini, wakufunzi wetu walifanya vizuri na watu wamepata elimu ya kutosha. Lakini kwa upekee kabisa ni mshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni katibu wa UWT wilaya, Dada Beatrice, alifika na hotuba yake ilikuwa imejitosheleza, tulisikia vizuri, na sisi kama viongozi wa UWT kata tumepokea maelekezo, tutaenda kuyafanyia kazi, hasa hasa katika ushiriki wa wananchi katika serikali za kudumu, za serikali za mitaa. Lakini zaidi tunalo jambo ambalo tunahitaji Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan analiagiza na sisi tunatamani lifanyike, la kufikia 50% kwa 50. Hivyo basi sisi viongozi wa UWT kata tutajitahidi, tutahamasisha kina mama wachukue fomu, tutahamasisha kina mama washiriki katika uchaguzi. Sisi wanawake ni jeshi kubwa, lakini pia tuna nguvu katika familia zetu. Tutaongea na akina baba, waume zetu, kaka zetu, babu zetu, tutawashawishi basi nao wataweza kushiriki katika uchaguzi. Mwisho napenda kuwatoa Tia moyo wananchi wa Zuzu kwamba Zuzu yetu iko salama, kazi zinafanyika vizuri, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazidi kufanya kazi nzuri. Tunaona miradi mingi iliyoko hapa Zuzu ikiwepo Ring Road, shule ya sekondari kwa ajili ya advance. Tunayo miradi kadha wa kadha ambayo kafanya mama. Kwa sisi wananchi wa Nzinje tunaona kwa macho yetu na tunaona vitu ambavyo vinafanyika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa haswa.
Wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho kinaweza kusababisha madhara kwa mwili, madhara ya mwili, aidha kwa mwanamume, kwa mwanamke, mwanaume au watoto. Kuna aina nyingi za ukatili wa kijinsia, lakini mimi nitaelezea nne. Kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili unahusisha vipigo, shambulio la mwili, kuchomwa moto au kuchomwa na vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo haya yote ni ukatili wa kimwili. Ukifanyiwa vitendo kama hivi, usikubali, usikae kimya, ripoti. Tumeelewana kina mama? Mmeelewa kuhusu ukatili wa kimwili? Nimesema nini kwa mfano? Vipigo. Vipigo hivi vipo sana, lakini watu wakina mama wengi mnakaa nini, hamtoi ripoti. Ukipigwa ripoti. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kimwili, haukubaliki kwenye jamii yetu. Aina ya pili ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono mfano ubakaji, ulawiti, kulazimisha kufanya mapenzi pasipo ridhaa yako. Kwa wale ambao wapo kwenye ndoa. Kuna saa nyingine baba anakulazimisha kufanya mapenzi bila wewe kuridhia, ule ni ukatili. Tumeelewana je akina mama? Hilo ni tendo ambalo inatakiwa wewe ulizie ndipo liweze kufanyika, lakini kama unalazimishwa ule ni ukatili. Kwa hiyo kama unafanya vitu kama hivyo inatakiwa uripoti. Maana pia tunasema huo ni ubakaji, maana anakuwa anakuingilia bila ridhaa yako. Na pia kuna ulawiti. Ulawiti hapa ni mfano kwa watoto. Watoto pia wanalawitiwa sana majumbani, akina mama hamtoi ripoti. Kweli au sio kweli? Hivyo vitendo ni vibaya mno, vinaharibu mipango ya baadaye ya watoto wako. Maana ulawiti unafanyika kwa watoto wadogo, kwa watoto wa kiume na wa kike. Lakini vitendo hivi vinafanyika, hamtoi ripoti, mnalindana. Tunawaharibu watoto. Kwa hiyo kama mripoti mnaita nini picha, yani tuseme kwamba vitendo vitakuwa vinaendelea, lakini mkiripoti vinakoma. Tumeona kina mama, vitendo hivyo viko sana, ishatokea watoto wanawaitiwa mpaka wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani hakikubaliki katika jamii. Tuwalinde watoto wetu, tusikubali wafanyie vitendo vya kikatili. Hivi ni watoto, hata wakubwa, vijana pia wanafanyiwa mambo kama haya, msikae kimya. Ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi. Huu ni pale nyumbani, baba na mama mnashiriki katika mambo ya kiuchumi, lakini mwisho wa siku baba anasema hivi ni mali yangu. Hapana. Vile vitu vyote ambavyo mmechuma kwa pamoja inatakiwa mgawane sawa kwa sawa, bila kujali huyu ni mwanaume au ni mwanamke. Maana imejengeka kwenye jamii kwamba ambaye inatakiwa alisi nini amiliki ule uchumi ni baba peke yake. Hapana. Kama na wewe umeshiriki, na wewe unastahili kupewa haki yako. Kama hujapewa haki yako, ripoti sehemu husika ili uweze kusaidiwa. Tumeelewana jamani? Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Ni ule ukatili ambao mtu anatendewa na unamsababishia maumivu ya kiakili, kihisia, ambapo mtu mwingine hawezi kutambua. Kwa mfano ukatili wa kihisia, mfano mtu amekutukana, unaona hiyo pale, si unakuwa unaumia moyoni? Ule ni ukatili wa kisaikolojia. Au pia mtu amekudharau, upo mbele ya wenzako, mtu amekuonyesha dharau, na wewe pengine unakuwa umejisikia vibaya mbele ya watu, mtu kwa nini amenifanyia hivi? Au amekwambia kitu ambacho ni kibaya ambacho wewe kimekuumiza moyo. Ule ni ukatili wa kisaikolojia na hauruhusiwi kukaa kimya, ripoti ili yule mtu asiweze kurudia tena. Upete hivyo utambue pale ambapo inakuwa umetendewa ndivyo sivyo, toa ripoti ili uweze kusaidiwa na pia iwe fundisho kwa yule mtu ambaye amekufanyia. Lakini ukiwa unamchekea ataendelea kukufanyia ule ukatili. Ila ukiripoti, hata kama yeye ataonywa tu ataonywa, itasaidia, hawezi kurudia tena, yani itamfanya yeye asirudie tena. Kuliko vile ukafanyiwa ukatili unakaa tu kimya, mtu ataendelea kukufanyia ukatili bila kikomo. Tumeelewana jamani?
Hayo ndio masuala mazima ya mambo ya kikatili. Na kwa asilimia kubwa hata hapa Zuzu watu wengi wanafanyiwa ukatili, wanapigwa vipigo vibaya. Maana pia vipigo mwisho wa siku vinaweza kusababisha vifo au kilema ambacho cha kudumu. Kuna mtu mpaka ametolewa, kuna mtu ametolewa mpaka jicho na hakuripoti popote. Yaani unajua kuuliza sasa, nimefanya kwa miaka miwili imepita nimetolewa jicho, lakini hakuripoti, hakupatiwa matibabu ya aina yoyote. Yaani ni Mungu tu, amepona kimungu Mungu tu. Kuna mtu yuko hapo Mwenge ametolewa jicho mpaka nikashangaa. Hivi kweli mtu mpaka anatolewa jicho? Alafu pia jamani, wanasema mtu kama amefanyia kitu kisio lazima, hata kama yeye unaona hawezi kunini kutoa taarifa, msaidieni. Tuishi kwa amani na upendo kwenye jamii. Hivi mtu anafanyia kitendo kama vile na wenyewe wengine mnamwangalia tu, ni kitu kibaya. Tumeelewana jamani? Yaani mtu mpaka anakuwa kilema na hapewi huduma yoyote ile, na watu anakaa tu anapewa panado mpaka anapona, lakini mwisho wa siku kwa kweli ni maumivu makali ambayo hayako. Yaani kwa sababu amenisimulia ni mume wake amemfanyia vile, kwa kweli nilisikia uchungu sana. Nikasema kweli miaka miwili unani hapo, anasema je, walipeleka kama sijapeleka hospitali. Umepona ponaje? Nilikuwa tu nina tu dawa. Kwa sababu kwa vyote vile hata angeenda hospitali, kwa sababu pia hospitali pia kama mtu ametolewa jicho wasingeweza kumhudumia mpaka afanye nini? Apewe PF3 ya polisi. Lakini hata hospitali hakuenda, aliishia tu kununua vidonge, ameteseka vile vile mpaka alipopona. Na yule mwanaume akaendelea kumfanyia ukatili mpaka yani mpaka siku ambayo amekuja kuripoti. Maana yake alishamtoa macho lakini akamsamehe. Lakini yule mtu akawa haiwezekani, yani akaona akaendelea kumfanyia ukatili. Unaona mtu asiyokuwa na huruma. Unajua ingekuwa mtu mwingine angeshtuka, huyu nimemfanyia kitu kama hichi, hebu nitulie. Lakini akaendelea kumfanyia ukatili. Kwa hiyo jamani, tusikae. Madhara ya ukatili ni makubwa sana, yanapelekea vifo au pengine kilema cha kudumu, kitu ambacho hakikubaliki kwenye jamii. Toeni ripoti ili muweze kusaidiwa. Jamani, malezi ya watoto ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika na kushiriki katika shughuli za kijamii, kiutamaduni kwa kumlinda, kumpatia mahitaji na huduma za msingi. Yaani malezi ya mtoto ni vile tangia mtoto anapozaliwa. Tena wanasema saa nyingine tangia mtoto yuko tumboni. Ndio maana saa nyingine kuna mtu anasema jamani, ongea mtoto vizuri, anaelewa, anasikia, ongea maneno mazuri. Mtoto pia anapozaliwa tangia pale umlee katika, yani umlee katika maadili ya Mtanzania ambayo baadaye, yani umlee ambapo baadaye atakuwa raia mwema. Unaona? Lakini kwa asilimia kubwa kwa sasa, kutokana na mimi nilivyokuja kwenye jamii, asilimia kubwa jamani, swala la malezi, tuseme kwa asilimia kubwa swala la malezi ni kina mama. Malezi ya mtoto ni mama, sio baba. Ndiyo ni baba, lakini kwa asilimia kubwa akina mama tunachukua nafasi kubwa zaidi kwa malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo tuwaandae watoto wetu tangia wakiwa wadogo, kwa sababu umwandae mtoto awe raia mwema. Saizi matokeo ya watoto wavuta bangi ni mtoto ameelewa vibaya. Kwa sababu kwa nini watoto wengine wawe na tabia nzuri afu wengine wawe na tabia mbaya? Hayo ni malezi mabovu. Kwa hiyo swala la malezi ni jukumu letu asilimia kubwa, na mimi na hasa kina mama, sababu hata mimi mwenyewe pia ni mama, naangalia asilimia kubwa mimi ndio ninakaa na mtoto. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu katika maadili mazuri, na pia tuwajengee urafiki. Maadili mazuri mnajua makina hapa tunakumbushana tu mambo mazuri, maadili mazuri mnaelewa. Mkuze mtoto kwa pia aogope dhambi. Kuogopa dhambi maana yake ni nini? Mtoto pia umlee katika mafundisho ya kimungu. Kama ni mtoto ni Muislamu, basi mtoto pia afundishwe zile tamaduni za Kiislamu, na kama mtoto ni Mkristo afundishwe zile tamaduni za Kikristo. Unajua mtu akiwa anapenda kusali au kuswali, inamjengea ile hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inamsaidia nini? Kuepuka kutenda dhambi. Mimi hiyo naelewa, yani naelewa mimi pia ni shuhuda wa hayo malezi. Tuwalee watoto katika misingi ya kimungu. Itatusaidia sana kuwafanya watoto wetu wawe na maadili bora. Ukichangiwa na wewe mwenyewe mzazi na pia viongozi wa dini. Pia tuangalie mienendo ya watoto wetu, wasijiingize kwenye makundi mabaya. Kuna mtoto saa ingine anaingia kwenye makundi, yaani mtu mzazi lazima ujue mtoto ameenda wapi, akuage. Kama ni shule, unajua hizi ni muda wa shule. Akirudi toka shule, mpangie majukumu pale nyumbani. Sio mtoto, kwa mfano hapa TDD mfano. Kuna mtu ananiambia, nimeshafanya kikao hapo wapi Chilala hapo. Mtu anasema hivi, afande, watoto wanashinda baa. Hivi kweli mzazi, na ni usiku, sio mchana, ni usiku, watoto wanakaa baa. Hivi kweli mzazi unakuwa na amani gani mtoto ameenda baa alafu wewe uko tu pale nyumbani?
Unajisikiaje? Na wala huchukui hatua yoyote ile. Yaani mtoto anarudi, anatoka shuleni, anatoka kwenye baa, anarudi nyumbani na kugongea mama mlango. Kwa hiyo ni picha nzuri hiyo kweli? Ni picha mbaya jamani. Yaani haya ndio mwisho wa siku tunapata wakabaji, tunapata wavuta bangi na watenda maovu mbalimbali, walawiti, sio wanafanya yaani wanajiingiza katika maovu mbalimbali kwa sababu pale kwenye baa anafanya nini yule mtoto? Anakunywa pombe. Na hata kama anakunywa pombe, hiyo pesa anaipata wapi? Maana sasa anakwapua huko ndo anaenda kwenye pombe. Kwa hiyo jamani, tujitahidi malezi ya watoto. Tuwafundishe kama nyinyi saizi mpaka mmekuwa hapo, si mlilelewa na wazazi? Ndio maana mmefika hapo. Kwa hiyo tujitahidi, maanake tuwalishe watoto wale mambo mazuri. Na pia sisi wenyewe wazazi tuwe mifano mizuri ya watoto. Kwa sababu kuna kweli kuna wazazi wengine wao wana mifano mibaya. Utakuta mzazi anatukana ovyo, au mzazi naye ni kahaba, unafikiri mtoto pale anajifunza nini? Au mzazi naye ni mvuta bangi, anakunywa pombe ovyo. Pale pia inafanya inamfanya mtoto, maana sasa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto analisi kwa yani unavomlea, yani analisi mazingira pale nyumbani jinsi yalivyo. Ndio maana watoto wengi wanaharibika kwa sababu yani ni wazazi pia mna mifano mibaya. Unatukana matusi mbele ya watoto. Mtoto pia anaiga, hata kama ni mtoto ni mdogo. Pia ukizoea kutukana mara kwa mara, mtoto anatukana yale matusi, unashangaa huyu mtoto amekuwaje? Kumbe ni amekusikiliza wewe unapoongea, yeye anafikiri bado ni lugha ya kawaida, kumbe ni matusi. Kwa hiyo pia tujitahidi kuongea lugha nzuri tukiwa mbele ya watoto wetu ili waweze kuwa raia wema hapo baadaye. Alafu pia watoto sasa hivi sisi tunawalea, lakini baadaye sisi watatulea. Lakini jambazi au mvuta bangi ataweza baadaye kulea wewe? Kitakuwa ni kilio. Asilimia kubwa wa mama wazuzu wamlei watoto vizuri, mimi ni shahidi. Kweli au sio kweli? Wakina mama wengi yani mnawacha watoto wanazagaa mbali, wanazagaa ovyo. Tuna mifano mingi ya watoto ambao wanazagaa ovyo ovyo. Kwa mfano, kuna mtoto alifariki pale, mtoto mdogo tu alifariki hapo, aliingia pale wapi? Kwenye kisima kile pale chini, si ndio? Kweli au si kweli? Yule mtoto ameondoka masaa mangapi, sio matatu, sio manne, lakini mzazi hushtuki. Hivi usitaki huyo mtoto atakuwa ameenda wapi? Hivi umuoni kwenye macho yako saa moja, masaa mawili, na mzazi haushtuki. Lakini ukuta yule mtoto angeokolewa, Na alikuwa pale na mwenzie mtoto ameingia kuogelea, anajua mtoto pale anaogelea, mtoto mwenzie amekaa pale nje, anasubiri tu nje ya kisima. Kumbe mwenzie alishafariki zamani. Lakini tungekuwa na tamaduni ya kutafuta watoto yaani kushtuka, ingetusaidia. Kwa hiyo tujitahidi sasa hivi kama mnasema matukio ya utekaji, si mnasikia? Unajua wanasema hivi tuchukue hatua kabla jambo halijafanya nini? Halijatufika. Jamani, tuwalee watoto wetu. Alafu pia mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Tulee watoto kwa kushirikiana. Tuwapende watoto wetu jamani. Pia tuwe marafiki. Tuwe marafiki wa watoto. Naposema tuwe marafiki wa watoto namaanisha kwamba mtoto akifanyiwa jambo la kikatili inakuwa ni rahisi kumwambia mzazi wake. Kuna mzazi mwingine ni mkali kupita kiasi, kiasi kwamba hata mtoto akifanyiwa ukatili au pengine ubakaji au ulawiti, inakuwa ni ngumu kumweleza mzazi wake, anasema hapa nikisema nitachapwa. Unaona? Tupende kujenga urafiki kwa watoto wetu, na pia tupende kuwahoji, na pia tupende kuwaambia waziwazi, mtu akikufanyia hivi ni kitu kibaya. Masuala yaani tusionee watoto aibu, tuwaambie kabisa masuala ya ubakaji, ya ulawiti ni kitu gani, ubakaji ni kitu gani. Mtu akikufanyia hivi ni kitu kibaya. Tupende kuongea na watoto wetu kwa ajili ya kuwalinda. Pia wazazi sisi ni walinzi wa watoto wetu. Jamani, msitegemee mtu atakuja kukulindia mtoto wako, ni uongo. Mlinzi wa kwanza wa mtoto ni wewe mzazi. Kwa hiyo pia tupende kuongea na watoto. Mtoto saa nyingine anataka kusema baba, mtu fulani amenifanyia hivi na hivi bwana, unataka toka hapo bwana, sijui nini na nini. Unaona? Umsikilize, yani umsikilize kama mtoto amefanya kitu kibaya, lakini wala huoji, hapo ndio imetoka hapo. Au saa nyingine unaona aibu kumwambia, bwana mambo kama hayo mtu niache. Lakini sikiliza mtoto. Ulawiti ni kitendo kibaya cha kinyama. Hata ubakaji ni kitendo cha kibaya, ni cha kinyama. Jamani, tushtuke. Kama tulijisahau basi mimi nawakumbusha. Tuwe marafiki wa watoto. Jamani, watoto ni taifa la kesho. Pia pale nyumbani tusipende kuwalaza watoto wetu na wageni. Sio tu wageni, yani wa jinsia tofauti. Ni kitendo kibaya. Kuna watoto wanafanyia ukatili kila siku lakini hawasemi. Unaona? Tuangalie pale, hata ikiwezekana usiku, kama ikiwezekana watoto wamelala, pia usiku tukiamka mfanye doria za watoto kuangalia, je, mtoto amelala vizuri humu ndani au ana kitu chochote kibaya. Pia kuwakagua watoto wetu. Hapo kwa mfano mtoto alifanywa kule ubakaji hapo gani? Yule mtoto hapo wapi Kizota? Unaona? Kumbe yule mtoto alifanywa na babake. Unaona?
Unamwamini baba pia, lakini tusiaene unasema saa hizi usimwamini mtu. Usimwamini mtu jamani, usimwamini mtu. Saa hizi jamani kuna masuala, kuna wimbi hili la mauaji, si mnalisikia? Lakini ukifuatilia mauaji mengi ni visasi. Na watu wanaouana ni watu ambao wanafahamiana. Yaani mtu amegombana, mtu anasema nitasubiri nitamfanyizia. Mtu anachukua hatua anamuua. Jamani, tupende kusameheana, tusipende kuwekana vinyongo. Alafu pia kabla hujafanya kile kitu kibaya, fikiria matokeo yake. Hivi kweli mtu ukiua utaraji kuwa salama? Unasema mimi nitamfanyia mtu kitu kibaya huyu. Hivi unafikiri ukishafanya ule uhalifu, wewe utakuwa salama? Haijawahi kutokea kamwe. Na baadaye wanakuwa ningejua, ningejua. Kabla ya kufanya uhalifu wa aina yoyote, fikiria matokeo yake. Tumeelewa jamani? Tusipende kuwekeana vinyongo kwenye moyo, ni vibaya. Tupende kusameheana. Yaani hapo tunasema tupende kusameheana. Wala upungukiwi kitu kwa kumsamehe mtu, upungukiwi chochote kile. Lakini kwa kufanya uhalifu utapata matokeo mabaya. Pia tutumie hata wazee, kama mtu amekufanyia kitu kibaya jamani, si unasema mtu fulani amefanya kitu hiki hiki na hiki, aidha mtapatanishwa, kama ikishindikana basi songa mbele ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini sio wewe sababu mtu amekufanyia kitu fulani utasema namlipiza kwa kitu, nitamuua au nitafanya kitu kile, ukatili wowote ule. Tujitahidi. Tumeelewana jamani? Kwa sababu nimeongea hivi, vifo vile vyote ambavyo vimetokea Dodoma ni visasi. Ni ukatili ambao mtu amegombana, mwanamke ana mwanamke zaidi, ana mwanaume zaidi ya mmoja. Mwisho wa siku anasema kumbe unatembea na huyu, haya nitakuonesha. Unaona? Ni masuala ya mapenzi na migogoro. Migogoro ya aina mbalimbali ndio inapelekea kumaliza uhai wa watu ambao kwa kweli wengine hawana hata hatia.
Naitwa Omari Bilali Kagusa, mwenyekiti wa CCM kata ya Zuzu. Kwa siku ya leo ninashukuru sana hawa jumuiya ya wazazi UWT kata ya Zuzu kwa maadhimisho yao waliyofanya leo. Toka asubuhi tulikuwa nao zahanati pale, wamefanya usafi. Baada ya kufanya usafi zahanati, ikabidi tuondoke nao kuja mpaka hapa. Kwa kweli maazimio waliyofanya ni ya msingi sana, kwa sababu kwanza yamefanya watu wamepata elimu kubwa sana. Wamepata elimu kubwa kwa ajili uandikishaji wa wapigaji kura. Wananchi wamepata faida kubwa, mpaka na polisi kata wetu amejaribu kuambia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Haya yote kama si hawa kina mama kufanya mkutano wao huyu, nafikiri ingekuwa ni kazi kuwapata watu wengi kama hawa. Na pia tunashukuru katibu wetu wa UWT kata na wilaya na wenzake sekretari yake kuja hapa na kuweza kuhamasisha wananchi swala la uandikishaji wa daftari la wapiga kura na uandikishaji wa wanachama kwenye daftari la wanachama Chama cha Mapinduzi ambao watawachagua wajumbe wao wa serikali za mitaa. Lakini nampongeza sana katibu wetu, katibu wa UWT kata, ndugu Jenista, kwa jina anaitwa Projector, mtoto mzuri, anafanya kazi kwa kujitolea. Anafanya kazi vizuri sana, kwa sababu sipendelei wala sifanyi nini, ni kwa muonekano tu, ni mtu anayefanya kazi vizuri, na sisi kama chama tutashirikiana naye vizuri sana kwa lolote atakalokuwa anahitaji tuweze kumsaidia. Pia ninawaomba makatibu wetu wa UWT na jumuiya zote wawe wanajaribu kufanya kutangaza na mambo anayofanya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya vitu vizuri sana, katuletea pesa kwa ajili ya miradi. Sisi hapa sasa hivi hapa kata hii ya Zuzu tuna kituo cha afya kinajengwa. Sisi hapa kata hii ya Zuzu tayari tumeshapata kidato cha sita hapa. Hebu niambie raha hiyo. Hii yote ni kwa ajili ya Mama Samia. Tunasema miaka mitano na mitano tena, sio hii mitano tu.